Mapenzi alikwepeki, nimeshazama na yendo jeki, yendo wala yataniua, uhai atauchukua kabisa kwake shafunga break, ninavyompenda hapendeki,
Dada, njoo muone shemeji yako. Mai,
sote mbinu za kivita ila bado tu ninaona maseke, numia punda nikikamua huku akirusha mateke, na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia, na bado yeye anitese.
dadangu yule pale.
Yanauma mapenzi unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi ukiyafosi mapenzi. Mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya,
Dada,
mapenzi haya haya.
vipi? Mbona kama sielewi?
Oh. Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake najua. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo.
Dada vipi? Mbona umekimbia sasa?
Sijakusikia vizuri. Ulisema yule ni nani?
Yule ni shemeji yako.
Una hakika anakupenda?
Ndiyo, ananipenda na mimi nampenda pia. Lakini vipi? Upo sawa kweli?
Ni tumbo tu linaniuma. Si unajua sisi mabinti miezi imefikia.
Pole. Lakini ndo hata salamu kweli?
Usijali, siku nyingine tutapanga, tutaenda kukutana naye.
Sawa. Pole, utakuwa sawa.
Yanauma mapenzi unapopenda
Vipi shoga yangu? Mbona hivyo, kuna shida?
Katika maisha yangu leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Ni vibaya kuwa na mahusiano alafu hujamtambulisha ndugu.
Unamaanisha nini? Maana sikuelewi.
Nimejikuta nimechangia mwiko mmoja na ndugu yangu.
Ha. Na alofanya haya yote ni nani?
Prince ndo kafanya haya.
Unataka kuniambia Plina katembea na Prince?
Ndiyo.
Kwani hujawahi kumtambulisha kwa shemeji yake? Na vipi Plina anajua hilo?
Sikutaka atambue hilo, maana yeye bado ni mdogo, asingeweza kuhimili.
Pole sana shoga yangu. Hivi kumbe Prince ni mshenzi kiasi hiki?
Ndiyo, tena ni mshenzi sana. Anaonekana anaweza katembea hata na mama na mtoto.
Pole sana rafiki yangu.
Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake natural.
Ehe, umechukua uamuzi gani?
Uamuzi nitakaofanya nitajua mwenyewe.
Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu.
Umefuata nini hapa?
Teddy, nimekufuata tuongee mama yangu.
Uzungumze? Uzungumze na nani? Hivi ni kipi ambacho umesahau kwangu mimi? Au unahisi ni kitu gani unaweza ukazungumza wewe na mimi tukaelewana?
Usitumie hasira mamangu, ndio maana nimekuja tuyaongee. Nisamee mimi. Teddy, nilikuwa sifahamu kama nyie ni ndugu. Nilikuwa sifahamu kama wewe ni mdogo wako yule. Nisamee mimi mamangu, naomba unisamee Teddy.
Wewe ni mshenzi. Tena katika washenzi wewe ni mshenzi namba moja. Unakuja kuniomba leo hii msamaha. Unataka nini yani? Nakuchukia, sikupendi na sitaki hata kukuona.
Teddy, usiseme hivyo mamangu. Unajua yule mwana
Huko kirusha mateke na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia na bado yeye anitese, yanauma mapenzi.
Oh. Kumbe mtu na shemeji yake wanaongea eh?
Ndiyo, nimeshatambulishana naye, lakini ni vizuri pia umekuja. Ngoja nikuache uendelee kuongea naye.
Mshamaliza tayari kwani?
Ndiyo, nimeshamaliza kuongea naye.
Haya. Umepafahamu vipi hapa?
Nimeulizia ulizia tu. Hata hivyo mimi tayari nimeshawasalimia, nimewaona. Kuna sehemu nawahi, kwa hiyo nitakupigia simu.
Lakini mbona haraka hivyo?
Nitakupigia simu sawa?
Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho.
Mbona kama kuna kitu hakipo sawa? Alafu huyu kapafahamu vipi hapa nyumbani? Na wakati hata mimi sijawahi kumleta. Alafu kwa nini dada akawa wa kwanza kuongea naye?
Mapenzi ni ndo bai, hivi mapenzi nini wai? Niliyependa amefly, ameniacha mpweke, yanauma mapenzi, unapopenda na upendwe. Yeah. Tope la mapenzi alikwepeki, nimeshazama
Pena, una kifua?
Kifua? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Una kifua ambacho kinaweza kuhimili maneno nitakao kuambia?
Baba mapenzi hajayajua, na mimi ndo namsumbua.
Ndiyo, ninacho. Ila kuhusu nini?
Kuhusu Prince.
Prince? Prince kafanyaje?
Prince ni mpenzi wa dadako.
Ah, Daniela. Acha utani basi.
Ndiyo, ana mahusiano tena kwa muda mrefu sana. Tena dadako anakupenda sana, na ndio maana hakutaka kukuambia ukweli huu. Aliogopa utaumia sana. Sasa unatakiwa kuchagua upande mmoja kati ya ndugu yako au mpenzi wako. Ila mimi nakushauri tu mchague dada yako. Dada yako anaumia sana. Tunatakiwa tushikamane tuende kumkomesha yule mwanaume mshenzi asiyekuwa na adabu.
Hapana dada. Mimi siwezi kumwacha Prince. Mimi nampenda sana. Bora tu dadangu aniachie Prince wangu.
Kwa unaona mwanaume ni bora kuliko ndugu yako. Kumbuka Pina, mwanaume atakuacha, dada yako hawezi kukuacha. Hivyo uangalie dada yako jinsi anavyoumia na kuonyesha furaha kwako, kumbe moyoni ana maumivu makali. Jaribu basi kuvaa viatu vyake uone jinsi maumivu gani anayoyapitia. Pena, wewe bado ni mtoto mdogo sana. Jaribu kufuata tunachokuambia. Sisi ni wakubwa, tunaelewa wanaume jinsi walivyo. Atakutumia leo, kesho atakubwaga.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini naumia sana. Yaani nimesha mwanaume mmoja pamoja na dadangu.
Haina haja ya kujilaumu, inatakiwa kubaliana na hali.
Mapenzi haya, haya, mapenzi haya.
Yaani
Fika pale kwanza. Yaani tukifika pale hamna kugeukana.
Hakuna kumuonea huruma wewe. Yaani atatutambua sisi ni nani.
Kwanza nakuja kumuonea huruma. Yaani yule mimi namchakaza yule kwanza tuondoke tunachelewa hivi.
Leo tunaenda kumkomesha ndo atujue vizuri kama wanawake kama sisi hatufai kuguswa vibaya vibaya.
Kina nani?
Ongoza njia tuondoke mwanangu.
Yaani naona kama tunachelewa tuondoke.
Wanasemaga uzuri wa nyumba choo, fundi kitandani mkali kwa diko diko. Ndo maana ukipiga naiona naikata. Shobo dundo siku hizi unaleta, ndo maana ukipiga naiona naikata. Pambe fuluga.
Yaani mchezi bora kani.
Unajua sana mapenzi wewe.
Hivyo unajikuta Unajua
Unajikuta wewe nani? Unajikuta wewe Unajikuta nani wewe?
yaani wewe mjinga kweli. Hivyo ulijikuta nani katika maisha?
Sasa leo kuja tukufundisha ndio ile kwa wanaume wengine. Wewe ndio unajua mapenzi sana.
Yaani wewe unajikuta nani? Ukusubiria wewe. Ulifikiria nini wewe?
Unajikuta
Wewe mshenzi kweli. Yaani ukanichanganya mimi na mdogo wangu ukaona ni sawa.
Tafuta kwa hamu.
Yaani wewe ni mjinga. Pumbavu kweli. Mshenzi mmoja wa tabia.
Sasa kama mnamlemba sana hii
Huyu ni wa kuvunja huyu hata tumng'oe na hizi
Wepita kushoto bibi we.
Sasa tunakwenda mwendo wa farasi. Hii hapa sauti ya Twizy Dady Mr. Horseman. Wapi Malizo Brand? Wewe Medic Chop. Medic Chopper.
We kama unataka cheza mtafutwa kucheza naye. Yule dada anayakata usiogope kucheza naye.